This is one of the many unplanned, unserviced settlements in Dar es Salaam. Uncontrolled solid waste dumping encroaches into people's daily life, contaminates the essential facilities such as agricultural land and water systems, and exposes the communities to high health risk. Solid waste management here faces many challenges.
Wakazi wa huku wengi wanakuwa hawana uwezo wa kulipia taka, kwa hiyo wanajipa
While the waste collection is costly, the lack of infrastructure and services amplifies the difficulties in managing solid waste. At city level, solid waste management is under huge pressure. However, some communities have taken their initiatives to find viable solutions. The FAST team under CCI is one of those initiatives. It was set up by community members, and their door-to-door collection system has now been running successfully for several years. It has drastically improved the cleanliness in the settlement.
Anataka kujua kwamba unaridhika na huduma ambayo inatolewa na First Team ama kuna kitu kingine ambacho unaona kinahitaji kiongezwe ama nini maoni yako?
Mimi nimeridhika, lakini kitu kingine cha kuhitaji kuongezwa basi kungewekwa hata vizimba vile vipipa vya matakataka, lakini sasa sijui uaminifu wetu. Lakini kama kungewekwa kwa mfano gari likaja wakatafuta sehemu wakatuwekea lile likontena. Kwa hiyo si wakati mwingine tunasaidia tunarudisha mle, lakini tukawa tunalipa pia.
Advantages of CBOs include familiarity with their own neighbors and neighborhood and a sense of community responsibility. Good communication with the residents enables them to efficiently manage and coordinate the waste collection.
Sababu mtaa ulikuwa mchafu sana kipindi hicho cha mkandarasi.
Mchafu mwingine anakunywa hata soda, anataka kununulia soda. Kunyweni soda hapo.
Yaani kipindi cha mkandarasi mtaa ulichafuka, yaani hata yani hapo ungepita hapo ulikuwa pakaliki, matakataka yanatupwa ovyo, yaani kulikuwa kuchafu sana, yaani wanashukuru.
Hapakaliki hapa. Viroba vyote viroba.
Though such initiatives help to improve the community waste management and cleanliness, obstacles remain, especially in terms of transporting the waste to the only dump site in the entire city.
We have only one disposal site called the Pugu Kinyamwezi. The vehicle cannot pass. And then we have the queue of the vehicles.
The whole city, yeah, they have such trucks. Yeah. For example, when you stay here, when it reaches like 2, you see the queue of the truck coming.
With 4,500 tons of waste dumped here every day, Pugu dump site has to operate 24 hours a day, with scavengers, middlemen, and vehicles working within the same space.
Our world is not considering solid waste as priority.
Are there any plans to reduce the amount of waste that actually ends up here?
We don't have those operations.
No. Yeah.
Yeah. Recycling we don't have.
Yeah.
CCI has realized the importance of reducing the amount of waste. In addition to improving the collection and transport processes, it has been actively engaged with recycling and composting initiatives within the communities.
Kama mnavyoona takataka, sisi wanafunzi wanaweka kwenye viroba kama hivi. Ijumaa wanaanza kutenga takataka.
In the school, the students learn to use recycled papers to make charcoals and to do composting.
Kwa hiyo sisi utakuta tunatumia mara nyingi sana tunatumia haya haya majani yaliyoko ndani ya shule, na vingine tunatumia sana yale mabaki ya sokoni, manyanya, manini, vile vitu, lengo yale majani mabichi yafanye nini, yaote. Baada ya hapo sasa ikishaiva tu, kama alivyosema watoto kwamba tunaweka kwenye bustani, na bustani za maua na mboga mboga. Sasa hivi tulikuwa tumepanda mahindi, hatuna eneo, eneo letu ni dogo sana. Tunawafundisha wanafunzi pia kilimo chetu, kilimo kwanza kwa kutumia mbolea hii. Kwa hiyo tunakuwa na mboga mboga, sasa hivi tulipanda mahindi, juzi juzi wameyavuna, wakachemsha, wakauzia walimu. Ndio ile hela wanaopata kwa ajili ya kununulia nini, sabuni ya kunawia mikono.
However, there is still a long way to go.
Community have the potentials, but as well as they have their limitation. Without government interventions, it is very difficult to make sure that the challenge of solid waste is eliminated or is being minimized.
So the government to look on what are the existing initiatives by the community, how they can facilitate them to make sure that the challenge is being minimized.